Mkono.
Pole pole pole. Naomba samahani, tuondoke mpaka nyumbani kwangu, sio mbali sana kutoka hapa. Chop chop chop. Sio kingine kiko wapi? Samahani, sema kidogo, sema vizuri. Sema vizuri. Pole pole pole. Samahani kakaangu, pole sana.
Vipi ndugu yangu?
Da, ndugu yangu kama kawaida. Sema kazi ulionipa. Nipa kazi ngumu, umenizidi umri kabisa ile ndugu yangu.
Ndugu yangu, kwanza mimi niseme nisamehe sana. Lakini nafikiri umeifanya vizuri kabisa.
And kazi nishamaliza.
Au sio?
Unanijua show zangu. Waga silembi.
Mimi nakukubali, ndio maana nikaona kabisa hii mchongo lazima utapita nao.
Umeona eh?
Ilikuwa ni lazima tufanye ile plani, na kitu ambacho kilichonifanya nikutafute wewe kwa sababu wewe mtu wangu wa karibu.
Ndio.
Alafu mimi nilikuwa sitaki issue ilinki kwa watu wengi, ndio maana nimeona nikutafute wewe ambao unaweza kidogo unakaba, unaweza kutunza siri.
Hiyo imeisha hiyo.
Au sio? Ngoja nikupoze kidogo ndugu yangu.
Hiyo imeisha ndugu. Hamna wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu haina shida kaka.
Kaka. Kaka, hii ni kazi. Hii ni kazi nikupa mimi mwenyewe. Na hii nakupa sio kwamba nakulipa, ni asante tu.
Ndio. Au sio? Sema sio mbaya kwa sababu ndugu yangu mwenyewe ngoja nikapoze kocha bure hapa mjini salamu tu bwana.
Au sio?
Asante sana.
Mimi nakubali ndugu yangu.
Nashukuru sana baba.
Hamna noma basi, lakini naomba hii issue ifanye kuwa siri.
Haina shida. Mimi unanijua show zangu.
Au sio?
Haina shida.
Basi hamna noma kaka.
Ukiona kazi nyingine nishajifunza sasa najua hizo kazi.
Basi poa.
Poa kaka.
Inayofuata sasa hivi itakuwa ya kumkaba kabisa, kumpokonya simu.
Sema nimetamani hata ningemaliza kabisa mwenyewe pale.
Bana eh. Acha mambo hayo.
Haya, haina shida.
Fanya kazi ile kuleta.
Haina shida, poa poa.
Poa.
Pole.
Asante. Usijali, lakini sijaumia sana.
Pole.
Kama maji si ungeongeza ni kidogo ya baridi.
Sasa nikikuwekea baridi nani haiwezi kukanda vizuri.
Yaani huyu jamaa yani kaniumiza ujue.
Sana, yani kama hivyo sio mwanaume. Pole pole pole, vumilia kidogo.
Tayari inatosha, inatosha.
Bado kidogo.
Maji ya moto sana unajua.
Pole kaka, vumilia tu, pole. Hapo sawa, umeona hadi mshipa.
Usirudie kupita sehemu ile tena. Yule kijana ukutana naye tena atakuumiza. Unajua njia ile sio nzuri afu sasa hivi usiku.
Ni kweli kakaangu, lakini hata hivyo nashukuru sana, japo pole, maana wewe ndio umeumia,
Usijali. Ni jambo la kawaida. Unajua si binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana. Unadhani nisingekusaidia mimi, nadhani angetokea hata mtu mwingine au kukusaidia.
lakini pole sana.
Asante.
Na pia nashukuru kwa sababu nafikiria sijui mimi leo sijui ungekuwaje yule kaka, kwa sababu yani unajua ile mimi nilikuwa natembea, unajua mtu kitu unapokutokea cha ghafla pasipo kujua, yani
Unajua kila kitu kinakuwa kwa sababu. Usijali lakini. Mtoto wapi? Mbona mpaka sasa hivi hajaingia ndani kulala? Kwa jirani?
hapana, huyu ni mtoto wangu.
Binti yako? Anaitwa nani?
Anaitwa Lailati.
Una binti mkubwa sana.
Ni kweli na binti mkubwa sana.
Hongera kuitwa mama.
Nashukuru kaka, lakini na pia samani kakaangu, ila ninavyokutazama kama nilishai kukuona kama sehemu, ila sikumbuki ilikuwa ni wapi.
Hamna bwana dadangu. Binadamu hapa duniani tupo wawili wawili. Nadhani umenifananisha. Kweli umenifananisha. Hivi kwa mfano wewe Ungekuwa unanifahamu mimi, mimi nitashindwa kukufahamu wewe? Nadhani umenifananisha.
Inawezekana kaka. Lakini da, mnafanana sana japo sio kivile, maana yule yule ambaye nilishai kumuona yeye anafuga dread. Mko tofauti kweli.
Kweli. Basi nadhani sasa hivi usiku umeingia. Nahitaji kwenda nyumbani.
Hapana kaka, sasa hivi ni usiku. Ingekuwa ni vizuri kama ungelala tu.
Haiwezekani, na mambo mengi ya kufanya. Siwezi kulala. Ila na jambo moja tu kuomba kwako. Nisaidie namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana.
Yaani kakangu, kuhusu simu, kikweli mimi sina simu yoyote ile. Kwa hiyo yani da, hata sijui nikusaidiaje.
Kwa hiyo kwa mfano ningetaka kukupata, nitaweza nikakupata sehemu gani?
Hapa hapa nyumbani. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukanipata zaidi ya hapa tu kaka.
Ah. Basi sawa, jambo zuri. Mimi acha niende. Tutakutana siku nyingine.
Lakini mimi naona kama ungelala tu kweli kaka.
Hapana.
Kwa sababu umeshaumia, sasa unaweza ukaenda huko na usiku tena ukapata tena balaa jingine.
Hamna, mimi mtoto wa kiume. Ondoa shaka.
Eti mwanangu, wewe unasemaje? Hapana nini?
Lazima alale kwa sababu kaumia.
Ndio unaona. Hadi mwanangu anakuambia ni bora ulale kwa sababu umeumia.
Usijali mtoto mzuri, nitakuja siku nyingine sawa? Siku nyingine nikija nakuletea nini?
Zawadi.
Zawadi. Haya bwana.
Basi asante sana kaka. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Brown.
Ah, kaka Brown.
Yeah.
Sawa, nashukuru kaka yangu. Mimi naitwa Victoria.
Ah, okay, Victoria. Asante, una jina zuri sana.
Asante, nashukuru. Basi subiri kwanza.
Haya.
Ndugu yangu, vipi mipango yetu inaendaje?
Mipango inaendelea vizuri kama tulivyopanga.
Ndio.
Ila kikubwa umefanya jambo zuri sana kunikutanisha na Victoria. Kwa sababu mwanzoni kupo changamoto sana. Toka ile tukio tulivyotengeneza, sasa hivi kashanizoea, tumekuwa mafriend sana.
Mimi nilijua, unajua nikwambie kitu? Katika kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa akili. Sawa.
Yeah.
Nilikuwa natafuta njia gani nzuri ambayo wewe utamuingia Victoria na asiwe na wasiwasi kabisa na wewe. Kama tusingetengeneza tukio kama lile pale, ungemfuata kawaida, ingekuwa yaani ingetuchukua muda mrefu sana wewe kuweza kuzoeana naye na yeye kuweza kukuamini. Lakini kwa sasa kupitia hili tukio, na imani kabisa kwa asilimia nyingi atakuwa amekuamini.
Ah, sio kwa asilimia nyingi, yani sasa hivi ni best friend, yani chake changu changu chake. Yani oya ni hivi, oya usijali mwanangu. Yaani kikubwa ni plani zetu.
Unaanza kunitisha sasa, imekuwa tena chake chako chako chake.
Hamna, yani best friend unajua kwa sababu gani? Plani ndio maana nikasema wewe ni mimi, mimi ni wewe, si unaelewa? Yani jambo lako ni jambo langu.
Ndio.
So baadaye tunageukana, no, hiyo sio kitu kizuri.
Mimi nashukuru sana na nafurahi kwa kuwa umeamua kuifanya hii kazi kama ulivyosema, mimi na wewe ni ndugu, umeamua kuifanya kazi kama ya ndugu yako. Kwa hiyo nashukuru sana. Vipi mambo mengine yanaendaje? Lakini kuna vitu umeanza kuhisi kugundua?
Mambo mengine yote yako poa, lakini kuna jambo moja sana linanishtua na sidhani kama mpango wetu utakuwa sahihi.
Ni jambo gani tena hilo? Mbona umeanza kunitisha bado mapema?
Victoria ana mtoto wa kike. Vipi, tunaendelea na plani au tunaishia hapa? Maana nimekwambia hivyo umeshtuka.
Lakini unajua mimi sijawahi kufikiria kama Victoria anaweza akawa na mtoto. Ila wewe una uhakika?
Baba na uhakika. Mimi
Umejuaje kama ni mtoto wake?
kaniambia kwa mdomo wake yeye mwenyewe. Kwa sababu gani unajua? Nilikuwa nimekaa zangu hivi, nikanda kanda pale mkononi popo nimeumia. Ushaelewa? Mimi nimekausha zangu, binti mdogo akaja. Ushaelewa? Alipokuja akaita mama. Kwanza nikashtuka. Mama. Nikamuuliza Victoria huyu ni nani? Akaambia Brown huyu ni mtoto wangu. Nilimzaga zamani sana, uko wapi kijijini? Kabla sija mjini, kwa ndo nimemfuata nimekuja naye wapi? Hapa mjini. Ndio nikaamini kuwa huyu ni mtoto wa Victoria. Mwenyewe nilishiwa pozi kama wewe. Kwa hiyo vipi sasa? Nipe jibu moja. Plani inaendelea au tunagairisha?
Nafikiri siko sawa kwa sasa, siwezi kukupa jibu lolote. Naomba wewe niache. Nitakapokuwa sawa nitakujibu.
Okay, poa.
Ndio hivyo, kwa hiyo nimefurahi sana kuona tena umenitembelea mara nyingine kakaangu.
Yaani hapa naangaza angaza macho yangu hata simuoni.
Kashalala tayari mtoto wangu leo.
Leo kalala mapema sio kama siku zile.
Michezo, yaani michezo, unajua anacheza sana, yaani mpaka sio poa.
Ya kucheza lazima kwa sababu yani kuna umri ukifika lazima mtoto ajue utoto wake. Mwenyewe nikumbuka before utoto wangu nilicheza sana. Kwa kipindi hapo na wenzangu tunacheza sijui kombolela, tunacheza kama mama mama, sijui tunatengeneza magari ya udongo. Yani ni kuna vitu kadhaa lazima baadaye ukija kuwa mkubwa kana mwanako lazima umhadisie. Bwana mwanangu, utoto wangu mimi nilicheza hivi, nilicheza hivi, nilicheza hivi, nilicheza hivi.
Yaani kweli.
Na yeye akikaa na lakini watoto wa sasa hivi unajua yani hawachezi sana kama watoto wa zamani. Sisi kipindi kile tunavyokuwa. Ushaelewa? Yani watoto wa sasa hivi wanajua sana na simu. Yaani mtoto unamkuta mtoto kaamka kachukua simu yake anacheza game, kuta yuko ndani hivi na hivi. Wakati before sisi tukopo jinsi ya kucheza. Tunatoka kabisa watoto unakuta tunacheza sijui kikundi yani mpira ukisikia mpira mpira kweli.
Ni kweli.
Ushaelewa? Kidari tunacheza juu ya msingi. Lakini watoto sasa hivi hawachezi.
Ah, ni ngumu sana.
Ya ukimwona kini mtoto kama kwako anacheza jambo zuri, jambo zuri.
Ni kweli, lakini vipi mkono wako pia unaendeleaje?
Ah, mkono upo fresh mpaka nafanya fanya hivi. Ah, umepona bwana. Sema wewe doctor hatari yani.
Jamani, namshukuru sana Mungu kama naendelea vizuri sana.
Yaani yeah.
Vipi lakini zako nyumbani?
Ah, nyumbani pako poa kabisa. Salama nikaamua. Nimemaliza maliza harakati zangu nikasema kwa nini muda huu nisipitie kwa rafiki yangu Victoria, nikaenda naye tukabadilishana mawazo moja mbili tatu. Unajua yani kuna muda unatakiwa ukae na rafiki yako au mtu wa karibu, mjaribu kubadilishana mawazo. Yeah, hivyo.
Lakini isipokuwa tu umeniuzi kitu kimoja rafiki yangu.
Nini tena?
Umekuja usiku na mimi chakula nishamaliza. Utaniambia mwenyeji mchoyo.
Amna, sio mchoyo. Unajua hapa mjini, ushaelewa, hapa mjini. Yani siku zote unasema hapa mjini. Mimi kama kule kijijini kwetu wanasema ukianza kuja kijijini njoo na kiroba cha unga kwa sababu umetoka mjini. Na hapa mjini lazima kama hivyo wanasema, ndio maana before nikwambia naomba namba kwa simu kwa sababu yani ni sio nakuja kukushtukiza. Maana kuna muda atakuwa nakupigia simu Victoria nakuja nifanyie mazi ya Maskolodinho bana. Hivyo ndio kama hivyo.
Hatari kweli, ni kweli hiyo ingefaa sana.
Ila Victoria,
Lakini abe
na surprise yako.
ya kwangu.
Ya kwako.
Moyo wangu unalia pa pa. Unataka kujua hiyo surprise. Lakini hilo neno nimejitahidi kidogo kuliongea kwa sababu la nyie wasomi. Sasa sijui hiyo surprise sijui waga inakuwaje kwaje yani.
Surprise yenyewe ni ndogo lakini kwako wewe ni kubwa. Unajua siku zote tunasema zawadi ni zawadi, haijalishi unapewa muda gani. Surprise.
Umeniletea simu
Nakuletea simu.
ya kwangu kabisa?
Ya kwako.
Hapana kakaangu.
Kuna jambo gani mpaka unakataa surprise yangu?
Ni ukweli mimi na shida sana na mawasiliano. Lakini natamani sana kama nanunua simu basi ninunue kwa hela yangu. Kwa sababu ninavyojua mtu akitoa chake basi ujue na wewe unamlipaje.
Victoria kaikubali ile simu.
Ah. Lakini sikutegemea kama inaweza ikawa ni kazi rahisi kiasi hicho. Yaani imekuwa kama kumsukuma mlevi vile.
Sio kazi nyepesi kama unavyofikiria. Oya, nimehangaika sana mpaka kukubali ile simu.
Ah. Mbona ilikuwa zoezi dogo sana? Umehangaika vipi ndugu yangu? Unataka kuniambia alikataa?
Kakataa kata kata. Yaani nikaamua kutumia mbinu zangu za kivita mpaka kukubali.
Oa, sio poa ujue. Oa, naambia Victoria chukua simu hapa. Ushaelewa? Itakusaidia katika 1 2 3. Akaambia Brown hapana. Siwezi nikapokea kitu cha kupewa. Kwa sababu hapa duniani hamna vitu vya bure. Akasema Brown, mimi na mikono yangu miwili, mimi naweza kutafuta. Mimi sio kilema. Sihitaji kitu cha kupewa, nataka ninunue kitu kwa nguvu yangu mimi mwenyewe. Hivi unadhani Brown ukinipa hii simu, najua kuna kitu utahitaji kutoka kwangu. Hapa mjini salamu tu ndio bure, lakini hakuna kitu kingine. Nikamwambia sikia, nikwambie Victoria. Mimi sifikirii hivi unavyofikiria wewe. Mimi ni mtu mzima afu na akili. Afu duniani tunasaidiana tu. Bwana Brown hapana, nikamwambia sikia. Nakupa simu kama rafiki yako. Ila usisahau kitu kimoja tu. Ukipata shida yoyote, usisahau kufanyaje? Kunipigia simu. Hapo tu ndo akanywe na kunisikiza na kupokea hiyo simu mjomba.
Kwanza pongezi kwako kwa sababu naona ni jinsi gani ulivyopambana. Lakini pia kidogo Victoria anaanza kunipa matumaini mapya. Sio rahisi kwa dunia ya sasa hivi mkute mwanamke kama yule alafu akatae kitu cha kupewa.
Sio rahisi.
Always wanawake wa sasa hivi wanapenda sana vitu vya bure. Wanapenda sana kupewa. Tena asubiri umpe, anakuomba yeye mwenyewe.
Anataka mwenyewe.
Umeona? Lakini pia nafikiri tuna hatua nzuri. Kama akakubali simu, hata kama tukianza kumchomekea masuala mengine taratibu taratibu atakubali pia.
Yule lazima akubali kwa sababu nishamwaminisha vitu vingi, usielewa. Yaani kwa jinsi anavyoniona na kwa jinsi anavyoniangalia naona huyu jamaa respect sana. Si unajua jamaa yupo smart. Lakini sio yule mtu wa kona kona. Yaani yule tukizidi kuchomeka vitu vyetu, mpango wetu unaenda hivi.
Yaani mimi ninachotamani ni kwamba niweze kujua Victoria ni mwanamke wa kundi gani. Kiukweli mimi nimekata tamaa kabisa na wanawake. Lakini sitaki kuwahukumu wote. Na ndio maana nimeamua nitumie plani hii ili niweze kumuona Victoria. Je, ni miongoni mwao ama sio? Na kama kapokea simu, tunaelekea pazuri.